Na wadudu kama unashambuliwa na wadudu au na mnyama au wanyama, tunasema kama nyoka au mbwa au nge au nyuki au ng'ombe, yani katika ndoto yako unaona unashambuliwa na wadudu wenye sumu, nge, kenge, mamba, nyoka. Unaona kabisa wanakuja wanakushambulia, unaona kabisa wanakuja, au ni nyuki wanakuja kwa nguvu, wanakuja wanakushambulia kwenye usingizi wako, au nyoka anakuja na kung'ata kwenye kisigino chako. Sasa ndoto za namna hii za kushambuliwa na wadudu wenye sumu kali, tunasema kwamba asilimia kubwa waota ndoto wa namna hii wanakuwepo wamebeba roho za kuharibikiwa kimaisha. Wengi walioota ndoto za namna hii wakajikuta maisha yao yameharibika, wakajikuta maisha yao yamekuwepo ni yasiyokuwa na uafadhali wala unafuu wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui alileta mashambulizi ya maisha yao kwa lango la ndoto. Sasa ukiota ndoto unashambuliwa na wadudu wenye sumu kali, kwa sababu wadudu wa namna hii wenye sumu kali, maana yake hizo sumu automatic zinaingia ndani ya mwili wako, zinaingia ndani ya maisha yako, na hizo sumu zikishaingia ndani ya maisha yako, maanake moja kwa moja utaanza kuona madhara na matatizo yakianza kukupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo uliota ndoto, uliona unashambuliwa na nyuki, unashambuliwa na nge, unashambuliwa na nyoka. Sasa hao wadudu ni wana sumu kali sana. Kwa hiyo wanapokuja katika maisha yako, unapowaota, elewa kabisa wanakuja na roho ya kuyaharibu maisha yako, wanakuja na roho ya kuyarudisha nyuma maisha yako. Tunapoongelea roho ya kuharibu maisha, tunaongelea utakuta tu mfumo wa kimaisha utaanza kuharibika, utaanza kuona biashara zako zinaharibika, familia pia inaanza kupitia ukame wa kiuchumi, ukame wa vyakula, ukame wa kifedha. Unajiuliza shida nini? Ni kumbe shida adui alipata nafasi ya kukupiga kupitia ndoto uliokuwa umeiota. Kwa hiyo ndoto unapokuwa unaiota ya